Mfanyabiashara na mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambaye kwa sasa ni marehemu, mafanikio yake yametumika au yamegusa kila sehemu katika maisha yake hapa duniani. Mengi yamekuwa akikumbukwa na watu wa idara zote, kuanzia walemavu, wafanyabiashara, watu wa habari pamoja na watu wa kawaida katika jamii, kutokana na kupenda kushirikiana na watu na kutoa misaada katika kila jambo. Lakini kwa upande wa soka pia Mengi ana mengi amefanya katika maisha yake, na aliwahi kutoa wazo la Yanga kuipeleka katika mfumo wa kampuni au wa hisa, ambako Simba ndio ilipo sasa. Miaka ya 90 enzi hizo hata Simba hawajafikiria wazo hilo walilolifanya sasa hivi. Mwaka 1994 Yanga ilishiriki kombe la CAF lile ambalo Simba walifika fainali mwaka 1993. Walianzia raundi ya awali na walipangwa kukutana na Moroka Swallows ya Afrika Kusini. Juni mosi 1994 ukafanyika mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na Yanga kushinda 1-0 kwa bao la mkwaju wa adhabu ndogo na lilofungwa na Constantine Kimanda. Juni 15, 1994 walitakiwa kuwa Pretoria, Afrika Kusini kwa mchezo wa marudiano, lakini hawakuwa na fedha za kusafiria. Wakati huo mwenyekiti alikuwa Mzee Jabir Katundu na katibu alikuwa George Johnson Mpondela Castro. Mzee Katundu akaunda kamati ya kukusanya fedha ambayo iliongozwa na William Boko, baba yake mdogo nahodha wa Simba John Boko, ambaye alikuwa mwenyekiti wa Yanga 1988 hadi mwaka 1990. Mzee Boko na kamati yake wakaenda kwa matajiri wa Yanga Abbas Gulamali na Murtaza Dewji kuomba fedha hizo. Matajiri yao wakakataa wakisema hawawezi kutoa fedha kwa Yanga hadi walipwe fedha zao ambazo walizitoa wakati Yanga inaenda Sudani kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Itakumbukwa kwamba mwaka 1963 Yanga walikuwa mabingwa wa mashindano hayo. Kwa hiyo mwaka 1994 walikwenda kutetea ubingwa wao. Fedha za kwenda Sudani zilitolewa na matajiri yao, lakini Yanga walidhani kuwa ule ulikuwa ni msaada, kumbe matajiri yao walihesabu kuwa ulikuwa ni mkopo. Boko na kamati yake wakachoka, wakarudi kwa viongozi kuwaeleza, ndipo ikaja wazo la kumtafuta Dr. Reginald Mengi kumlilia shida. Wakaenda nyumbani kwake Masaki wakati huo, wakaambiwa ametoka kwenda Kimara kwenye mazishi ya rafiki yake. Wakati huo hakukuwa na simu za mkononi, wakapiga simu ya mezani huko alikoenda wakampata, ila akawaomba waonane siku inayofuatia. Walipokutana wakamueleza shida yao, akasikiliza sana na kusema Yanga haipaswi kufikia hali hiyo, inapaswa jitegemee yenyewe. Akawapa pesa walizohitaji, alafu akawaomba waonane naye watakaporudi kutoka Afrika Kusini kwenye hiyo mechi. Yanga wakaenda Afrika Kusini na kufungwa 2-0 na kutolewa. Waliporudi wakaonana na Mzee Mengi, ndipo akawashauri kuhusu kuigeuza klabu kuwa kampuni na kuuza hisa. Yeye mwenyewe akawa yuko tayari kusaidia mchakato mzima wa klabu kuwa kampuni. Bahati mbaya wakati huo ilo wazo lilikuwa jipya mno, hivyo halikueleweka. Lingeeleweka leo Yanga ingekuwa tofauti na ilivyo sasa. Tunaweza kusema Dr. Reginald Mengi atakumbukwa kwa mengi, na inawezekana kuwa wazo lake lingefanikiwa miaka 25 iliyopita, pengine Yanga ingekuwa mbali zaidi kimafanikio, kutokana yeye kama mfanyabiashara aliona Yanga inaweza kujiendesha kama ingeingia mapema kwenye mfumo wa hisa. Mengi ana mengi kukumbukwa, lakini hayo ni baadhi ya yale mazuri aliyoyaacha na yatadumu kukumbukwa na watu wengi hapa duniani. Imeandaliwa na mwandishi Zaka za Kazi.